William Ruto ametoa wito kwa taasisi za kifedha kurahisisha upatikanaji wa mikopo kwa biashara ndogondogo, akibaini kuwa sekta hiyo ni nguzo muhimu ya ukuaji wa uchumi pamoja na kubuni nafasi za ajira. Akizungumza jijini Nairobi wakati wa maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Biashara Ndogondogo na za Wastani, Rais Ruto amebaini kuwa kupitia hazina ya Hustler Fund tayari kuna orodha ya takriban watu 900,000 ambao wamethibitishwa kuwa wana uwezo wa kukopa na kulipa kwa wakati, akizitaka taasisi hizo kuwapunguzia vikwazo vya upatikanaji wa mikopo na kuwapa mikopo kwa riba ya chini.
Akizungumza wakati wa maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Biashara Ndogondogo na za Wastani, Rais William Ruto ametoa wito kwa taasisi za kifedha kuwawezesha wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo wadogo kupata mikopo kwa urahisi ili kukuza biashara zao na kuchochea ukuaji wa kiuchumi.
The unbanked are not a risk to be kept at arm's length. They are a market waiting to be served. The institution that learns to reach them through behavioral credit scoring, mobile technology, and the data we already have generated will not only transform our economy, but also its future.
Akieleza mikakati iliyowekwa na serikali kupunguza idadi ya watu wasiokuwa na ajira humu nchini, Rais Ruto amebaini kuwa kupitia hazina ya Hustler Fund tayari kuna orodha ya watu walioonyesha uwezo wao wa kukopa na kulipa kwa wakati, akizitaka taasisi za kifedha kuwapa mikopo itakayowasaidia kujiendeleza.
Now that we have a big pool of borrowers who now have a credit record, we've done the heavy lifting for you. You are not starting from scratch. These are people who we can give you their record of borrowing. How can the banks pick up from there? What challenges that the bank have to pick up from there? Because these people sitting here, they want to know beyond the money that we can give them. Because as their businesses grow, they need more capital.
Amesisitiza umuhimu wa kuangazia maslahi ya watu wasiokuwa na ajira, akibaini kuwa kuna umuhimu wa kuzidisha juhudi zitakazosaidia kubuni nafasi za ajira nchini.
I see many people, and I hear them all over the place saying the dignity of the payslip. What about the indignity of being unemployed? If we focus on the people who are employed, who is going to talk to the millions who are not employed? I think the focus should be how do we create more jobs?
Through the government's own financial inclusion fund, the Hustler Fund, more than 84 billion shillings have reached over 27 million Kenyans, and more than 7 million people once locked out of formal credit are now building the financial record for the very first time.
James Mwangi, Undugu TV.